Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji ambaye amekuwa tishio katika ligi kuu nchini Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji mzawa kabisa George Mpole. George Mpole ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa tunavyoongea, George Mpole ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao akiwa amefunga mabao 13 akiambatana na mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Fiston Kalala. Lakini kwa orodha ya wafungaji katika ligi kuu ya NBC kwa wachezaji wazawa, George Mpole amekuwa ni tishio kwa sababu mwenyewe anajiita ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Sasa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kufanya maongezi na mchezaji huyu ili kumsajili katika dirisha kubwa. Ifahamike George Mpole ameweza kuingia katika rada za klabu ya soka ya Simba. Hii ni kutokana na kocha mkuu Pablo Franco Martini kuweza kulipendekeza jina la nyota huyu ambaye amekuwa ni gumzo katika ligi kuu ya NBC. George Mpole yeye mwenyewe pia kupitia moja ya vyombo vya habari ameweza kukiri na kusema kwamba anapenda sana kucheza moja kati ya vilabu hivi vikubwa nchini Tanzania, kati ya Simba na Yanga Sports Club. Lakini kwa sasa hatutaka kuzungumzia dili lake la kwenda kujiunga na vilabu hivyo, lakini anatupa karata yake kubwa kwa klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaamini klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa, na yeye mwenyewe pia ni mchezaji na Mtanzania ambaye pia ana ndoto za kwenda kucheza mashindano hayo makubwa ya kimataifa, kwa sababu tunashuhudia Simba msimu ujao watakwenda kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni ndoto ya kila mchezaji, ndoto ya kila mchezaji wa kizawa anayetamani kwenda kuvichezea vilabu vikubwa Simba Sports Club ama Yanga Sports Club. Lakini kwa George Mpole kwa sasa ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba ye mwenyewe pia anatamani kwenda kuchezea Simba Sports Club, na kama Simba watakubaliana na klabu ya soka ya Geita Gold, makubaliano yakienda vizuri, kwa sababu bado ana mkataba na klabu ya soka ya Geita Gold, basi yu tayari kwenda kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Vile vile klabu ya soka ya Yanga Sports Club na wao pia wameweza kupeleka ofa kwa ajili ya kumnasa mchezaji huyu, lakini inavyosemekana ofa iliyopelekwa kubwa zaidi ni ofa ya klabu ya soka ya Simba, na mchezaji mwenyewe George Mpole ameweza kuonyesha mapenzi na nia ya kutaka kwenda kuitumikia klabu hii ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu anaamini ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu hapa Tanzania, bila kusahau hata mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo George Mpole mwenyewe pia ameweza kuweka wazi kwamba moyo wake u tayari kwenda kuitumikia klabu hiyo iwapo Simba watakubaliana na klabu ya soka ya Geita Gold. Kumbuke mchezaji huyu pia alishawahi kuichezea klabu ya soka ya Polisi Tanzania yenye makao makuu kule katika mkoa wa Kilimanjaro na hakufanya vizuri, lakini sasa George Mpole ameonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, anapopata nafasi anazitumia. Ndiyo maana kwa upande mwingine inawapelekea wapinzani wanapokutana na George Mpole kuwa makini sana kumlinda mchezaji huyu ambaye pia anaweza kufunga kwa mguu wa kulia, mguu wa kushoto, vichwa. Ni mchezaji ambaye pia ana skills, yani ana uwezo binafsi wa kuweza kuwachambua mabeki. Ndio hivyo George Mpole ameweza kufunguka na kusema kwamba yu tayari kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa sababu anaamini kila Mtanzania, kila mchezaji ambaye anacheza ligi kuu katika vilabu hivi vya katikati, basi ni ndoto yake kuzichezea Simba ama Yanga Sports Club. Kwa hiyo iwapo Simba watakubaliana na Geita Gold na kila kitu kitakwenda sawa, basi yu tayari kwenda kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Simba. Lakini taarifa za ndani kabisa ni kwamba kocha Pablo Franco Martini ameweza kumpendekeza George Mpole akiamini kwamba katika wale washambuliaji wake wawili wa kigeni, yani kwa upande wa mchezaji Meddie Kagere pamoja na Chris Mugalu ambao taarifa zinadai kwamba watakwenda kuachwa mwishoni mwa msimu, basi kocha anatamani nafasi ile achukue mzao mmoja ambaye ni George Mpole, kisha katika zile nafasi nyingine za kigeni atakwenda kutafuta mawinga na viungo ili Simba iweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nafasi ya striker mmoja wa kigeni atakwenda kuchukua George Mpole ndani ya kikosi cha Simba. E bwana, wewe kama ni mwanafamilia, mwana Msimbazi, hebu nenda eneo la comment kwa upande wako taarifa hizi za George Mpole kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.